Mseto Leo.
Karibu. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji wetu, Mheshimiwa Waziri Kakunda, Mheshimiwa Naibu Waziri Waitara, Brigedi Kamanda, Waheshimiwa wabunge wenzangu, tena leo kwa kweli sikutegemea kupata wabunge wazito sita kwa pamoja, na tukiongezeka na sisi watatu hapa, kwa hiyo ni wabunge tisa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hii ni mara ya kwanza, naomba nikiri, katika mizunguko yetu ya kuendesha majukwaa haya ya biashara. Hii ni mara ya kwanza kupata kundi kubwa sana la wabunge kwa mara ya kwanza. Lakini vile vile hii ni mara ya kwanza majukwaa haya toka yaanze kufanyika tukapata waziri zaidi ya mmoja. Lakini ya mwisho hii vile vile ni mara ya kwanza toka majukwaa haya yanafanyika mgeni rasmi akawa kiongozi zaidi ya waziri mmoja ya viongozi waandamizi wa nchi hii. Kama leo tunaye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, Tabora ina upekee sana. Nadhani Mheshimiwa Mwanri, kama ni swala la upako, basi upako ulio nao ni wa aina yake. Lakini naweza kuelewa kwa nini umewakaribisha pia viongozi wetu wote wa kiroho wako hapa. Nadhani wanajua kusindikiza kile unachokipanga kinakwenda vizuri. Ndugu zangu wana Tabora, nisiwapotezee muda sana kwa sababu leo tutaongea mengi sana, lakini lengo kuu la jukwaa hili ni sisi wana Tabora kujitambua tuna fursa zipi. Na Tabora ni moja wa mikoa michache nchini yenye rasilimali za kila aina, lakini mkoa ambao miaka ya nyuma ilikuwa ni kituo kikuu sio tu cha mawasiliano Afrika Mashariki, lakini vile vile kituo vile vile kikuu cha kibiashara. Sasa naelewa sasa hivi azma ni kuirejesha hiyo Tabora tuliyokuwa nayo, na Tabora iendelee tena kuwa tena kituo kikuu cha mawasiliano, reli zote kukutana hapa kuu, barabara zote, lakini vile vile hata huduma za jamii. Kilikuwa kituo cha elimu hiki, na aliyebariki kuwa kituo cha elimu alikuwa baba wa taifa, kasoma shule hapa hapa, lakini vile vile kaanzia kazi hapa hapa akifundisha Uyui. Kwa hiyo Tabora ina baraka nyingi sana. Kwa hiyo hapa sasa ni sisi wenyewe tushindwe kutumia fursa zilizopo hapa. Nimefurahi kusikia kuna wawakilishi wa mabenki, kuna wawakilishi wa wawekezaji mbalimbali, wajasiriamali na kadhalika, na uhakika hakuna kitachoharibika. Pengine kwa mara ya kwanza tutakuwa na jukwaa lililofanikiwa kupita majukwaa yote toka tuanze. Asanteni sana.